ومن يطع الله ورسوله فأولئك مع الذين أنعم الله عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا. Ndugu zanguni katika imani, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kuzitaka ziada ya rehma na amani kwa kiongozi wa umma huu, tumekusanyika muda kama huu, wakati wenzetu wametapakaa katika ardhi kutafuta riziki ni asubuhi hii, lakini sisi tumekusanyika hapa kwa kutaka radhi za Allah. Mkusanyiko huu ni mkusanyiko wenye kheri kubwa sana. Wewe uliyekaa hapa kusikiliza mawaidha na yule aliyekwenda kutafuta riziki, si kwamba yule bora kuliko wewe au bora kuliko yeye. Pamoja na kwamba kutafuta riziki ya halali ni ibada, lakini ibada zinatofautiana, na kule kutofautiana kwa ibada ndo kunavyowafanya baadhi ya wanadamu wapande daraja. Kwa wanadamu kuna wale ambao Allah amewapandisha daraja kutokana na juhudi yao ya kufanya ibada, na kuna wengine ambao daraja yao ni ya chini vile vile. Yote hayo ni kutokana na juhudi yao vile vile ya kufanya ibada. Ndio maana Allah anasema waman yuti ilaha wa rasulah, yeyote atakayemtii Allah na Mtume Muhammad, faulaika maa alladhina an'ama Allahu alaihim, watakuwa pamoja na wale aliowaneemesha Allah, minan nabiyina wassiddiqina washuhadai wasalihin, katika manabii wa Allah, katika masiddiqi wa Allah, katika mashuhadai wa Allah na maswalihin. Na aya hii ni aya ambayo Allah ameweka madaraja manne kwa waumini wa Kiislamu, na Allah anawataka waumini wa Kiislamu wasiwe chini ya daraja mojawapo katika haya madaraja manne. Daraja la kwanza ni mannabiyin. Mannabiyin wanayo daraja. Ikiwa manabii wanayo daraja, maswidiqin wanayo daraja. Ikiwa maswidiqin wanayo daraja, mashuhadai pia wanayo daraja. Kama mashuhadai wanayo daraja, maswalihin pia wanayo daraja. Daraja la chini kuliko haya madaraja manne ni daraja la maswalihin. Maswalihin ni watu kawaida, watu watendao matendo mazuri, hawa ndo wanaitwa maswalihin. Maswalihin ni Waislamu wanaoswali swala tano bila ya udhuru wa kudanganya. Maswalihin ni Waislamu wanaotoa mali zao katika dini ya Allah bila ya kuangalia uchumi au akiba za benki. Maswalihin wanatoa sadaka bila kubagua au kujifakharisha. Maswalihin wanasimama usiku kumwomba Allah wakitaka radhi zake. Kwa hili daraja lina watu wengi sana, kwa sababu Waislamu wengi wanatenda mema, Waislamu wengi wanaswali, Waislamu wengi wanatoa zaka, Waislamu wengi wanatoa sadaka, Waislamu wengi wanasimama usiku kufanya ibada. Daraja la juu kuliko maswalihin ni mashuhadai. Mashuhadai ni wale watu ambao wanaouawa katika dini ya Allah. Mtu ameuliwa katika dini ya Allah fi sabilillah, akakutwa na umauti katika njia ya Allah, huyo anaitwa shahidi. Wakiwa wengi ashuhada.
Hawa mashuhadai wanayo daraja. Yani wewe leo umauti ukakukuta katika dini ya Allah, katika kuinusuru dini ya Allah kwa kutoa mawaidha, au katika njia ya Allah upo katika swala unaswali, au katika njia ya Allah umekwenda katika msafara wa kidini, alafu ukakutwa na umauti, wewe ni shahidi. Sasa daraja la juu kuliko mashuhada ni masidiqin.
Nini kami.
Masidiqin wanayo daraja. Masidiqin ni wa kweli ambao hawaongei uongo, wanasadikisha maneno yao, hawazungumzi uongo, wanamwogopa Allah kwa kusema uongo. Hawa ni masidiqin. Na wako mannabiyin. Annabiyin ni daraja la juu kuliko madaraja yote ambayo wanayapata wanadamu katika ufanyaji wao wa ibada, kwa sababu mannabiyin wao ni maasumin, ni viumbe ambao hawakosei, hawafanyi madhambi. Manabii Allah kawahifadhi na sifa hizo za madhambi. Manabiyin wameteuliwa, wao ndio walete ujumbe kutoka kwa Allah, wanapewa ujumbe maalum, wanatuletea sisi. Allah anasema, anasema, anasema. Hawa ni manabiyin ambao Allah amewataja katika aya hii, Surat An-Nisa'i aya nambari 66. Ndugu zangu katika imani, baada ya kuelewa hili, hawa manabii ni viumbe ambao ukomo wao umekwisha, hawawezi kujitokeza tena. Hayuko nabii atakayekuja tena. Nabii, tuelewane vizuri, wa mwisho katika manabii wa Allah na mitume, ma kana Muhammadin aba ahad min rijalikum walakin rasulullah wa khataman nabiyyin. Muhammad hakuwa baba wa yeyote katika wanaume zenu, katika vijana wenu, bali alikuwa mtume wa Allah na kikomo cha manabii. Mtume sallallahu alaihi wasallam ndiyo kikomo cha manabii wote, na hatokei nabii yeyote yule atakayekuja baada ya mtume. Kwa hiyo daraja hii imejaa, daraja hii haipati mwingine, kwa sababu manabii wao wanatokana na wanadamu, wanazaliwa kwenye matumbo ya wanawake, wanakaa miezi 9 matumboni. Allah anawateua. Baada ya Allah kuwateua akawapa risala. Ndio vile vitabu unavyosikia, kuna Zaburi, kuna Taurati, kuna Injili, kuna Furqan, kuna suhufi za Ibrahim, kuna suhufi za Musa, kuna suhufi za Idrisa, kuna suhufi za Shith. Hizi ni risala walizopewa hawa manabii na mitume ili waje watuambie sisi tuishi vipi katika dunia, kipi tufanye, kipi tusifanye. Kwa mwanadamu wa Kiislamu unatakiwa uchukue nafasi katika madaraja haya manne, lakini daraja moja limejaa kama tulivyozungumza, la manabii. Hayuko atakayekuja nabii. Watu huwa wanadanganyana, wanasema kuna nabii mwingine atakuja baada ya nani? Baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakimaanisha Nabii Isa. Ni kweli kwa mujibu wa hadithi ya Mtume, Nabii Isa atarudi, lakini Nabii Isa haji kama nabii, kwa sababu Nabii Isa keshatumilizwa, Nabii Isa keshapewa Injili, Nabii Isa keshapaishwa na Allah kaenda mbinguni. Wama kataluhu wama salabuhu walakin shubbiha lahu, hawakumuua hawakumsulubu, ila walibabaishiwa mtu mwingine. Allah anasema bali rafa'ahu Allahu ilayhi, Allah alimnyanyua kwake. Kwa baada ya Allah kumnyanyua, ukomo wa utume wake tayari umeshakwisha.
Baada ya ukomo wake kwisha, ukomo wa utume wake kwisha, hawezi akaja tena kama nabii. Atakuja kama Muislamu wa kawaida, lakini atakuwa na kazi maalum. Kazi miongoni mwa kazi atakazokuwa anafanya ni kuvunja misalaba, kuua manguruwe zote, nguruwe hizo mnazoziona huko kwenye machinjioni, masokoni huko watu wanafuga, ataua zote. Pia atakuja kupambana na Masihi Dajjal. Huyu kiumbe ni hatari mno. Akishapambana na Masihi Dajjal atamuua. Akishamuua Masihi Dajjal, Nabii Isa ataoa. Sijui atamuoa nani ama mtoto wa nani, ataoa. Sasa omba dua Mwenyezi Mungu aje ajalie mwanao aolewe na Nabii Isa. Tuseme amin. Ataoa na atazaa watoto, baadaye atakufa, kwa sababu hajafa yeye. Nabii Isa hajafa. Allah kishasema kullu nafsin dha'iqatul maut, kila nafsi itakufa. Nabii Isa hajafa bado, Allah akampandisha mbinguni, lakini atarudi afanye hayo tuliyozungumza, na umauti umkute, aoshwe, atatiwe sanda, afukiwe ardhini. Ndipo Allah atajua atakavyofanya na waja wake watakaobaki. Mimi sijui kiama ndio kitakuja hapo. Na Mtume hajaweka wazi kwamba baada ya Nabii Isa kufa ndio kiama kinashuka. Kwa sababu hakuna anayejua siku gani kiama kitashuka duniani, hakuna anayejua. Mtume kaelezea zile alamatu saa, alama za kiama kazielezea, na Allah pia kazielezea ndani ya Qur'an kwamba kuna baadhi ya mambo, mfano miongoni mwa mambo ambayo yanatujuza ukaribu wa uwepo wa kiama, kukaribia kwa kiama, Mtume anasema wanawake kutembea uchi, wanawake kujiuza. Mwanamke anauza mwili wake ili apate pesa, ni alama za kiama hizi. Miongoni mwa ishara kama hizi ndo zinazotujuza sisi tuelewe ukaribu wa kiama. Na anasema Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, idha kana akhiri zaman, itakapofika zama za mwisho, yurfau arba'atu ashyai, yataibuka mambo manne. Yani zama za mwisho ni ukaribu wa kukaribia kiama, yataibuka mambo manne. Rasulullah anasema al-awwal arrahmat min alqulub, huruma katika nyoyo za watu utaondoka, watu hawatohurumiana tena. Na ni kweli ukitazama watu tunaishi kwa kuwekeana visasi, kwa kulipiziana visasi, tunaishi kwa kufanyiana fitna, tunaishi kwa kutengenezeana skendo, tunaishi kwa kudhalilishana. Leo sio siri, mwanadamu wa Kiislamu anagombana na ndugu yake mwanadamu wa Kiislamu, wanagombana Waislamu wawili, wanapelekana polisi, wanakwenda kushtakiana, wakati Qur'ani ipo. Huruma kwenye nyoyo utaondoka, watu watakuwa wanaishi kama wanyama, hawahurumiani tena, na huruma zimekwisha. Jambo la pili, al-adlu min al-ahkam, uadilifu kwa mahakimu utakuwa haupo, rushwa itashamiri, mahakimu watakuwa si waadilifu, wataweka maslahi yao mbele na wataiweka haki nyuma. Uadilifu utaondoka, watu watatesana, kwa sababu uadilifu ukishaondoka, kinachofuata ni mateso. Aliye na haki ananyimwa haki, aliye na batili anapewa haki. Kwa nini Mtume kasema idha kana akhiri zaman yurfau arba'atu ashiyai, zama za mwisho zikifika yataibuka mambo manne. Na jambo la tatu, alhayau minan nisai, aibu kwa wanawake itaondoka. Wanawake watakuwa hawana aibu tena. Na tukitazama asilimia 90.9.9 ya wanawake wa Kiislamu aibu zimekwisha. Wanawake wa Kiislamu aibu si nyinyi tu, yeyote aliye mwanamke. Mtume kasema Idha kana akhir zaman yurfau arba'atu ashiyai, yataibuka mambo manne. Miongoni mwa hayo manne, jambo la tatu, alhayau minan nisai, aibu kwa wanawake itaondoka. Wanawake watakuwa hawana aibu. Sio siri mwanamke wa Kiislamu anavaa suruali, anatembea barabarani. Zamani tulikuwa tukiyaona mwanamke akiona kuna grupu la wanaume pahala, anageuza njia, anakwenda sehemu nyingine. Lakini leo sivyo. Mwanamke akiona kundi la wanaume ndo anajilegeza, anajishebedua, anajishetua, anajibebenua kila aina ya staili ya mwendo anaofanya ili aonekane kwa wale wanaume. Fitna, aibu zimekwisha. Sio siri mwanamke wa Kiislamu unavaa vazi ambalo limeachia shingo yako wazi, yani mashina ya matiti yako yanaonekana. Na shaitani alivyokuwa mkorofi, Ibilisi laanatullah, huwa shaitani anamkalia mwanamke sehemu mbili katika mwili wake, kwa sababu shaitani yeye kazi yake ni kuleta fitna, na fitna kubwa ambayo ipo duniani ni fitna ya wanawake. Mtume anasema sijaacha fitna mimi katika umma wangu ila fitna ya wanawake. Wanawake ni fitna. Na shetani huwa anamkalia mwanamke kwenye mashine ya matiti yake. Mwanamke anapokuja hivi mbele yako, ukimtazama kama yale mashine ya matiti yake yako wazi, lazima wewe mwanaume mwenye akili timamu utahisi mishipa ya ubongo inatingishika. Ibilisi huyo kesha kaa hapo kwenye mashine ya matiti ya mwanamke. Yule mwanamke akipita nyuma yako, Ibilisi anatoka hapo anakaa makalioni kwa mwanamke. Ndio unaanza kugeuka ukiangalia mtoto watu wanapotingisha. Alafu watu walivyokuwa watovu wa nidhamu, unamsikia mtu anasema mashallah, mtoto kaumbika huyo. Kaumbika hajaumbika, shaitani kesha kupambia fitna. Ni kweli kaumbika, kwani ulifikiri hajaumbika? Utosheke tu na kuona kila kiumbe kimeumbwa mpaka useme mashaallah katika maasi, useme mashaallah mtoto kaumbika, tabarakallah, mpaka unasomea aya ya Qur'ani katika kusifia maasi. Alhayau minan nisai, aibu kwa wanawake itaondoka, ni alama miongoni mwa alama za Kiyama. Na jambo la nne, barakat min al-ardhi, Allah ataondoa baraka katika ardhi. Niwaulizeni miongoni mwenu hapo watakuwepo wakulima, wapo hawapo? Wapo eh? Hebu niambieni, huko mashambani kuna mtu anayeotesha mazao bila kumwagilia mbolea? Baraka katika ardhi itaondoka. Na Mtume kasema, idha kana akhiri zaman yurfau arba'atu ashiyai, yataibuka mambo manne, na jambo la nne barakatu min al-ardh, baraka itaondoka ardhini. Watu wanalima wanapanda, lakini kuna dawa maalum za kumwagilia ardhini ili yale mazao yamee, vinginevyo utaambulia majani yaliyotafunwa na wadudu, kwa sababu mbolea katika ardhi imeondoka. Mtu anapanda mahindi, anakwenda dukani kununua dawa, anamwagilia. Mtu anapanda mpunga, anakwenda dukani kununua dawa, anamwagilia shambani. Mtu anapanda nini, chochote kile utakachopanda wewe, iwe mchicha, iwe nini utakachopanda shambani kwako, iwe mbazi, iwe korosho, iwe nini, iwe alizeti, chochote utakachokipanda wewe lazima utahitaji kuwepo na mbolea. Yote haya ni kwa sababu kiama kinakaribia, lakini hakuna anayejua kitakuja lini. Mtume kajaribu kuzungumza zungumza, huenda ikatokea siku ya Ijumaa. Muombe Allah akusalimishe kabla kiama akijafika, tuseme inshallah. Ndugu zangu katika imani, tunachotaka kujuzana ni kwamba tunatakiwa wanadamu wa Kiislamu tuyachukue madaraja haya: daraja la sidiqin, daraja la shuhadai na daraja la masalihin. Kila mmoja wetu akipata nafasi yake Katika haya madaraja matatu, kwa sababu hili moja la manabii lishastopishwa hili, kwa sababu kuna baadhi ya watu wenye itikadi mbovu wanaojinasibisha na Uislamu, wanaitwa Maahmadia, wanasema kuna unabii wa maalum na unabii wa desturi. Unabii wa maalum umestopishwa, lakini unabii wa desturi unaendelea. Wanasema Maahmadia bado atakuja yule Ahmadi wao, Mahadi wao wanaomsubiri, atakuja kuwa nabii. Wakinukuu hadithi ya Mtume, eti Mtume kasema, lau kana Ibrahima hai, lau kuwa Ibrahim angelikuwa hai, kana nabia, angelikuwa mtume, yani angelikuwa nabii. Ibrahim ni mtoto wa Nabii sallallahu alayhi wasallam. Ibrahim alizaliwa na Maria Kibtia. Wakisema wao Mahadi wao ni nabii atakayekuja, kwa fikra mbovu wao wanajinasibisha na Uislamu, kwa sababu akida hizi ni potofu, wakidai wao kwamba kuna nabii mwingine atakuja. Na hii aya wanaitakidi wao kwamba kuna unabii wa maalum na kuna unabii wa desturi, hawa Maahmadia. Ni maana kuna baadhi ya vijimadhehebu vingine vinavyoibuka ibua katika Uislamu havina maana kuvikimbilia. Ukiona kijidhehebu kinakuja, wewe simama katika Uislamu wako, swali, toa sadaka, nenda kafungia Ramadhani ikija, soma Qur'ani, fanya amali za kheri ambazo Allah anakuhitaji. Masala ya vikundi haya katika Uislamu ni masala ambayo yanapotosha. Kwa hiyo vikundi vinavyokuja, kila kikundi kina akida yake. Hawa wanadai haya, hawa wanadai haya, hawa wanadai haya, na wote wanasema tunamfuata Rasulillah, kufarakanisha wanadamu. Na ili ufahamu kwamba haya masala haya yanabuniwa buniwa tu, masala ya madhehebu hakuyaacha Mtume. Mtume hakuacha madhehebu kwamba mimi ndo Ansari Sunna au mimi ndo Ahlu Sunna wal Jamaa au mimi ndo sijui Salafi Salafia, sijui mimi ndo Ahmadia, sijui mimi ndo Shia. Hivi vikundi vyote hivi vimeibuka baada ya Mtume kuwa ameshaondoka. Na ukifa leo mwanadamu wa Kiislamu, angalia ujue namna gani haya makundi yalivyokuwa hayathaminiki kivile, kwamba Uislamu wa mwanadamu ili ukamilike lazima awe kwenye dhehebu maalum. Ukifa wewe hutoulizwa kaburini madhhabuka, wewe dhehebu lako ni gani? Utaulizwa madinuk, dini yako ni ipi? Utajibu alislam dina, Uislamu ndio dini yangu. Na hutaulizwa dhehebu lako ni gani. Wewe ulikuwa Ahlusunna wal Jamaa, wewe ulikuwa Salafia, wewe ulikuwa sijui Shia, wewe ulikuwa Ahmadia, wewe ulikuwa Ahlusunna, wewe ulikuwa sijui Ansaru Sunna, wewe ulikuwa sijui Budha. Madhehebu haya yote hamtaulizwa, utaulizwa dini yako ipi? Sasa jibu dini yangu ni Uislamu fakat. Ukiwa si Muislamu utakuwa na jibu lingine. Kwa hiyo ndio vile tunatakiwa tuelewe kwamba Uislamu aliokuja nao Rasulillah ni ule, na Mtume kasema katika baadhi ya alama za Kiyama, idha kana akhiri zaman, zitakapofika zama za mwisho, yani kule kukaribia kwa Kiyama, Mtume kasema alislamu illa darsuhu, alislamu illa ismuhu, Uislamu utabaki kuwa jina. Watu watakuwa wakijiita kwa majina, mimi ni Muislamu. Moyo ukiufungua ukiutazama, hamna cha Uislamu wala cha mama yake Uislamu, anti yake Uislamu, wala bibi yake Uislamu, kwenye moyo wake haumo. Kwa kuwa yeye anaitwa Juma, yeye anaitwa Fatma, basi kabaki na lile jina la Uislamu, lakini ule Uislamu haupo kwenye moyo wake. Na akasema alquranu illa darsuhu, na Qurani itabaki ni madarasa yake, yani visomo vyake. Watu wanasikia pale wanasoma Qurani, mtu anasoma Qurani, lakini ile Qurani kwenye moyo itakuwa haipo. Ndio maana unakuta watu wanaishi kwa ujahili. Na moja miongoni mwa ishara zinazokwenda kutujuza sisi tuelewe kuwa kiama kipo karibu ni pale Rasulillahi alisema, Wataaminiwa waongo na watapingwa wa kweli. Yaani miongoni mwa alama za kiyama, kuna baadhi ya watu watawaamini waongo. Mtu tapeli kaaminika balaa, lakini yule mkweli anaonekana ndo muongo, muongo anaonekana ndio mkweli. Haya yapo, hayapo? Yapo. Na yote haya ni kwa sababu sisi hatumfikirii Allah. Ndugu zangu katika imani, namalizia kwa hadithi moja ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, nihitimishe kwa nasaha, tuingie katika dua, tuseme inshallah. Nasaha yangu ya mwisho, Mtume anasema katika hadithi hii akiwanasihi wanadamu wa Kiislamu, yassiru wala tuasiru, wabashiru wala tunafiru, fanyianeni wepesi na msifanyiane uzito, bashirianeni na wala msikimbiane. Maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yaani mwanadamu wa Kiislamu unatakiwa wewe uelewe ya kuwa unapomuona ndugu yako mwanadamu wa Kiislamu katika jambo lolote lile, usimwekee uzito, mfanyie wepesi. Mfanyie wepesi ndugu yako Muislamu. Kama anaumwa, mfanyie wepesi. Kama anasafiri, mfanyie wepesi. Anakuja kuoa binti yako, mfanyie wepesi. Binti yako anataka kuolewa na kijana wako, mfanyie wepesi. Sijui mtu anakuja kukopa pesa kwa ajili ya kupata riziki, mfanyie wepesi. Mtu anakuja kukuazima chochote kitu, mfanyie wepesi. Katika kila jambo la halali tufanyiane wepesi, si mambo ya haramu, mambo ya halali tufanyianeni wepesi. Mfanyie ndugu yako wepesi na usimfanyie uzito. Unajua kwamba hili jambo nikimwekea wepesi huyu mwanadamu atafanikiwa, kwa kuwa wewe umemwekea uzito anafeli. Akija kukosea katika ule uzito uliomwekea wewe, basi na wewe utakuwa miongoni mwa kuchangia katika yale madhambi. Unapomwekea mwenzako wepesi akafanya jambo kwa urahisi akapata thawabu, na wewe utapata thawabu. Wabashiru wala tunafiru, tubashiriane wala tusikimbiane. Unapomuona ndugu yako kateleza, mwite, mbashirie, ndugu yangu, unachokifanya sio sahihi, Allah hataki, ni makosa. Kwa hiyo unapombashiria ndugu yako, unapomwambia ule ukweli, unampa njia ya yeye kurekebika na usimkimbie. Umemwona mwenzio kakosea katika jambo, badala ya wewe umfuate umbashirie katika jambo hilo, umwambie ukweli ili arekebike, wewe unamkimbia na unakwenda mitaani kuanza kumtembezea habari. Sasa kitendo cha wewe kutokumwambia ukweli, ukaona ukimbie uende mitaani ukatengeneze skendo, uharibu sifa zake, kile kitendo kinaweza kumfanya huyu mwanadamu akafanya maovu makubwa zaidi, kwa sababu hujampa nafasi ya kumnasihi. Na hata Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiambiwa na Allah, fadhakir fa inna dhikra tanfa'u lilmu'minun, wekumbusha, hakika ya ukumbusho utawafaa wenye kuamini. Kwa hiyo unapomwona ndugu yako katika jambo ambalo Allah halitaki, unalijua hilo, mwite, mwambie, ndugu yangu, ili jambo Allah halitaki. Unamwona mwanamke mwenzio anatoa maneno machafu kwa mume wake, mwite, mwanamke mwenzangu, mume anaheshimika, mume anapewa heshima, mume anayo daraja. Sio wewe umemwona mwanamke mwenzio kakosea, wewe ndo kwanza unakwenda kuweka vikao vya umbea, kuanza kumsengenya yule aliyemkosea mume wako. Ni miongoni mwa makosa. Atakaye mstiri ndugu yake Muislamu katika dunia hii, Allah naye Atamstiri mbele ya wa mwanzo mwisho.
na wa
Tuseme inshallah.
Kwa kumalizia,
Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema almu'min mira'atul ra'aita aiba aslahahu,
mu'min idha Muislamu ni kioo cha Muislamu mwenzake. Ukiona aibu ya mwenzako mtengenezee. Idha
ra'aita aiba aslahahu, ni kioo cha Muislamu mwenzake.
Muislamu
Ukiona aibu ya mwenzio mtengenezee,
sio kumdhalilisha
wala kumtengenezea skendo mbaya au kumpangia fitna au kumtakia mazito kutafuta njia ya kumdhalilisha na kumuumiza.
au
Allah tunusuru na atufanye miongoni mwa waja wake wema na atujalie mwisho
mwema katika maisha yetu ya dunia hii na kesho akhira. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.